Katika kikosi cha Simba Sport Club tulipata kushuhudia wamesafiri kuelekea Arusha. Miquissone pamoja na Pascal Serge Wawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walichelewa kujoin na timu kuanza mazoezi na wenzao kwa sababu walikuwa katika manchi yao, mmoja akiwa Ivory Coast, tutazungumzia Wawa akiwa naoa, lakini mwingine akiwa kule Mozambiki, Msumbiji, namzungumzia Miquissone na yeye akiwa na yeye anaoa. Kwa hivyo hawakuweza kushiriki mapema kwenye mazoezi na wenzao, lakini walipoelekea Arusha tulipata kuona wameongozana na timu, japokuwa hawakuwa katika wachezaji ambao walipangwa katika kikosi, hawakuweza kucheza. And then mara baada ya kumaliza kile kilichotokea, lakini katika mchezo wa kirafiki tulipata kushuhudia wameweza kushiriki vyema tu huku Miquissone akitoka na hat trick, lakini waliporejea jijini Dar es Salaam siku ya jana na siku hiyo hiyo pia waliweza kuendelea na safari. Siku ya juzi waliweza kwenda Dar es Salaam, jana wamepata kwenda jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo utakaopigwa pale Mbeya na Ihefu, timu mpya kabisa iliyopanda daraja, mchezo wa kwanza kabisa kwa Simba pamoja na wao Ihefu. Basi tulipata kushuhudia wameweza kusafiri, lakini Pascal Serge Wawa pamoja na Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa Dar es Salaam. Hawajaweza kwa kuwa wamepewa special program. Na watakutana na timu Morogoro, ambapo timu ikitoka kule itaelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya kuipiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Basi pale watakuwa tayari wako sawa na wenzao. Kwa hivyo wamebaki Dar es Salaam kwa sababu hizo hapo za wao kuweza kufanya mazoezi binafsi, mazoezi maalum na maanisha, kwa kuwa yale mazoezi ya pamoja hawakuweza kushiriki na wenzao na watakuwa wanaenda kinyume kidogo, na ndio soka lilivyo kwa walimu wenye uweledi kwenye benchi zuri la ufundi, mchezaji hawezi kuwa nje ya kikosi and then akajiunga. Kwa hivyo moto wa Miquissone, utundu wa Miquissone, ujeuri wa Makonde, ujeuri wa Konde Boy, ukinyanyuka nchale, ukikaa nchale, tutapata kushuhudia pale katika mchezo wa Mtibwa pamoja na Simba Jamhuri pale mkoani Morogoro. Tutapata kushuhudia gemu hiyo hapo, tutapata kumshuhudia Konde Boy atakuwa yupo vizuri na wenzake, lakini pia Fraga ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapo. Fraga yuko Brazil kwa ajili alienda kuungana na familia yake kwa bless ambazo wamebarikiwa kuweza kupata binti mpya Isabella. Lakini pia tulipata kushuhudia alibaki jijini Dar es Salaam mshambuliaji mpya kabisa, namzungumzia Chris Mugalu na yeye pia. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea story hiyo hapo kuhusiana na Luis Miquissone mwenye utundu wake uwanjani, mkorofi kweli kweli, pamoja na Pascal Serge Wawa beki kisiki kwa kweli. Nimepata kukusogezea ni kuambie tu hutopata kuwashuhudia katika mchezo wa kwanza kabisa wa Vodacom Premier League. Wamebaki Dar es Salaam wakiwa na special program. Hii hapa ni Dream Online TV, niambie pengo la Miquissone na Wawa litazibwa vipi? Lakini tunaamini litazibwa. Juzi hatupata kuwashuhudia, lakini pia matokeo yalipata kukua mazuri. Kwa hivyo tunaamini Simba ina kikosi kipana, Simba itawafurahisha mashabiki wake, hususan mechi ya kwanza kabisa ambayo wanaenda kuipiga pale Mbeya na timu ambayo ni ngeni kabisa katika ligi kuu yetu ya Vodacom Premier League. Niachie tu maoni yako, usisahau kusubscribe, nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.